Kwanza shikamo mapenzi, utamu wako na ujuaga mwenyewe, wenda rasmi siwezi, usiniburuze ukaniacha mwenyewe.
And by the time ambayo nimeona sasa nimemaliza kusoma, nimemaliza masomo, nataka kuendelea na career yangu kwa sababu hichi ni kitu ambacho kiko kwenye passion. Yaani hakiwezi kikaondoka tu kirahisi rahisi namna hiyo. So yeah, nikasema nachukua hii chance, nifanye kama nitapata au nitakosa, lakini pia nikiamini hii ni destiny yangu. Kwa hiyo nikaamua kuchukua, nikawa kama risk taker. Yeah, lakini hapo pia watu wengi wakaniuliza, sasa hivi kwenye industry utakuja, kuna wanamuziki wengi tayari ambao wanafanya vizuri, wewe utakaa wapi, utaanzaje na nini. Nikawa ile kama hakuna mtu ambaye alianza akiwa peke yake. Unajua, kila mtu alikuja akamkuta mtu, kila mtu alikuja akakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo wewe mwenyewe unajiweka misingi yako na kitu ambacho unakiamini. Yeah, na sikutaka kumwangalia mtu kwamba huyu ameshafika hapa, huyu ameshafika hapa. Mimi nilitaka kuangalia mimi kama mimi naanzaje na nafikaje pale ambapo wao wapo.
Nionera tuyazike maneno, wapate habari hata kama wana bando. Yamekuwa leo ndio leo,
Of course disappointments zipo sana tu na ni nyingi, sio kwangu, tunahisi hata mtu yote ambaye anataka kuanza kitu ili atimize ndoto zake. Kuna ile watu kuambia huwezi bwana, huwezi. Kwanza muziki hauwezi kupeleka popote, huwezi ukafanikiwa. Unajua, kwa hivyo vitu vipo na nimekutana navyo sana sana sana, na ndo moja ya vitu ambavyo vimenifanya mimi nisiache kufanya. Kwa sababu mtu anapokuambia huwezi na ukaacha kweli, ukashindwa, anaona si nikwambia huwezi, si nikwambia, bora uendelee zako tu. Kama unajua kabisa una potential ya kitu fulani na kifanya na naamini, unajua kila kitu kinatokea kutokana na imani yako. Kila kitu ambacho unakijengea akilini kwako ndo kitakachokutokea kweli. Kwa hiyo sikuwahi kukata tamaa, sikuwahi kuangalia nyuma kwamba kweli siwezi, kuna fulani anaweza zaidi yangu, kuna fulani amefika, au unadhani utakuja utafika utakuwa kama fulani. Huwezi. Hiyo pale level zingine kabisa. Unajua hayo maneno yapo. Hata wakati natoa ngoma yangu ya kwanza, watu walikuwa na ile mentality kwamba huyu hata hajui kuimba, kwa sababu tu babake yuko kwenye industry ndo anafikiri muziki ndo uko hivyo. Unafikiri kujua kuimba ndo kwamba wewe ndo msanii, utakuwa msanii bora. Ajui huyu. Kwa hiyo sikukata tamaa, nikarekodi nyimbo ya kwanza, nikaitoa, ikafanya vizuri, nikafanya nyimbo ya pili Lawama, watu wakaipokea vizuri sana zaidi. Kwa hiyo kila nilivyokuwa nafanya, watu ile mentality kwamba kichwani kwao ikawa inawatoka sasa kwamba kumbe bwana huyu hafanyi muziki kwa sababu ya kitu fulani na fulani. Kumbe bwana kuimba anajua bwana. Kwa hiyo kidogo watu wakaanza kukubali. Nikaja kutoa Washa. Washa ni muziki ambao unapendwa na rika zote.
yamekuwa leo ndio leo, ishike nganganga usije kuchomoka. Oh habibi, chunga na ulimi usije kunikata.
Wanamuziki wa kike wa Bongo ambao wamenivutia, of course, kuna Lady Jaydee, kuna Ruby, naimba vizuri sana, kuna Nandy, she's doing great, kuna Maua Sama, she's epic. Na mimi kabla ya kuwa mwanamuziki nimeshakuwa fan. Nimesha waangalia wote, nimeshaangalia characteristics za wanamuziki wote wa kike na wameshani inspire mno. Nikaona kabisa kwamba kama wao wameweza kukubaliwa, mimi na potentiality yangu niliyokuwa nayo, kwa nini watu wanikatae? Kwa hiyo ni watu ambao of course walinipa nguvu sana na mimi kuanza kitu ambacho nimeshakianza na kitu ambacho naendelea nacho.
Tuwe wote mimi nawe, nakupenda sana, tupendane mpaka mwisho. Ah, mahaba ni uwe, tuwe wote baby. Ah, mimi nawe, yeah, mahaba ni uwe.
Kwenye Kwenye swala la competition kati ya wadada, watu wanaona havipo, lakini vipo. Vipo, kila mtu ana mtu wake, anasema kabisa mimi huyu live live lazima nimuue. Unajua kila mtu iko hivyo, unajua hata kama haitaonekana wazi kwa watu hadharani, lakini kuna mtu amejiwekea target yake kabisa. Na mara nyingi haiwagi watu wengi, lazima awe mtu mmoja tu, yani huyu lazima nimuue, huyu najua huyu yuko sehemu fulani, lakini namfikia na namtoa. Kwa hiyo hizo target zipo, lakini swala la kuanza kuonyesha kwamba mimi tunapinzana, sisi mimi ni chama hiki na mimi ni chama hiki, tunapinzana, inaleta ile kwamba uhasama sasa inakuwa sio tena kwa ajili ya mtu kuendelea, bali ni inakuwa kama ugomvi, beef, hatupatani, hatuwezani. Tutaweza kualikwa twende sehemu tukafanye show, hatusalimiani, hatuwezi kupatana. Yaani mimi nitageuka huku, huyu atageuka huku. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani kila mtu anaichukulia tu kama mimi. Of course watu wanavyokuwa kutaka kufikia sehemu ambayo mtu mwingine yupo na kumtoa, sio kwa mabaya, siku zote sio kwa mabaya, ni kwamba kwa sababu yeye amefanikiwa na mimi pia nahitaji kufanikiwa, nataka nifike hapa, nataka nifike pale. Lakini sasa jinsi ya kuiportray ni ile kwamba ndo unaonekana sasa huyu ndo mbaya wangu, huyu ndo ananiroga bwana, huyu ndo mchawi wangu. Kwa hiyo hivyo vitu tunajaribu kuvipunguza sana na kuvieliminate. Kila mtu anakuwa tu ana stay calm, anafanya kile ambacho anatakiwa kukifanya akijua kwamba mwisho wa siku na mimi nitafika.
Kulazimishe kubaki we ni nani? Hebu kwenda huko, mtu mwenyewe huna hata kitu ndani, unachotegemea kitanda, kitanda, unategemea kitanda, kitanda.
Muziki wangu mimi kwanza nataka unifikishe sehemu, sekta mbili ambazo ni kiuchumi pamoja na kimziki yenyewe. Kiuchumi ni kwamba niweze kujihudumia, sio mimi tu, niweze kuwa independent, sio mimi tu, niweze kujinunulia vitu vyangu, either ni gari, either ni nyumba, sio mimi tu, lakini hata kwa familia. Unajua ukishafikia level ile ya kwamba unajiweza wewe, sio wewe peke yako, lakini unaweza pia kuhudumia familia yako, hapo ndo tunaanza kuhesabu mafanikio yako kiuchumi. Kwa hiyo mimi ningependa iwe hivyo, nijiweze mimi, lakini pia na watu ambao wananizunguka, watu wanaonisupport, watu wanaonisukuma, pia niweze mwisho wa siku kuwahudumia ili waweze kuona kweli amefanya kazi kwenye mziki na mziki kweli umemlipa. Kwa hiyo ni hicho. Lakini pia cha pili ni mziki wenyewe unichukulieje mimi. Unajua sitaishi miaka yote. Kuna siku sitakuwepo, unajua tumemzika tu yani hivyo, lakini uwe na legacy. People have to remember you kwamba da Karen bwana, au hata watu wakisikia nyimbo zako wanasema hii nyimbo kipindi kile ilikuwa noma. Kwa hiyo yeah, I want that kind of legacy na mimi pia niletee katika muziki, kwa sababu ni kitu ambacho naifanya kwa moyo.
Ninataka